TARURA ilipata fedha za dharura kujenga daraja la Mahenge. Hili daraja lilikuwa kero sana kwa wananchi, ni box culvert, kiasi kwamba lilikuwa linakula ile tunaita korongo la sehemu ya Mahenge pale. Akaelekezwa mkandarasi kufanya ile kazi ambaye ni anaitwa Joen, na hiyo kazi imekamilika na bila shaka imetatua kero za wananchi kiasi kwamba ile sehemu ambao walikuwa kama wanavuka kipindi hicho walikuwa hawavuki. Baada ya kutengeza hii box culvert, sasa hivi wananchi wanavuka bila matatizo yoyote. Kwa kuzingatia hilo basi, napenda kutoa rai kwa wananchi. Hizi sehemu ambazo tunazojenga vivuko, barabara pamoja na madaraja, ni vema tukazilinda, kwa sababu miundombinu yetu bila kuilinda sisi wananchi wenyewe hakutakuwa na tija katika kuimarisha miundombinu yetu. Kwa hiyo basi, natoa rai kwa wananchi wote ambao wanafanya shughuli ndani ya kingo za barabara, sehemu za madaraja, inatakiwa usifanye shughuli zozote ndani ya mita 60.
Mwanzo palikuwa na changamoto ya kivuko kipindi cha masika, ili daraja lilivunjika, na sasa hivi tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia na viongozi wote kutoka TARURA kwa kutuwezesha na kusimamia vizuri kupata miundombinu iliyokuwa sahihi ndani ya kata yetu ya Mjini.
Daraja la Mahenge ni daraja ambalo linaunganisha barabara ya Sowasa Mashujaa. Daraja hili kipindi cha mvua, msimu wa mvua mwaka huu, daraja liliondoka lote. Tunapenda kutoa shukurani kubwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha miundombinu hii ya madaraja na barabara inaimarika.